Clement Mzize ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakipigiwa kelele sana na watu mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania, wakisema kwamba bado hana kiwango cha kuridhisha yeye kuwepo Yanga na kupewa nafasi kwa kiasi kikubwa kiasi hicho. Wengi wamekuwa na wasiwasi mkubwa sana na kijana huyu nyota wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini kwa upande wa kocha mkuu wa klabu ya Yanga mambo ni tofauti kidogo, kwa sababu anasema kabisa kwamba anaelewa juhudi za Mzize kiwanjani na hasikilizi neno la mashabiki na ataendelea kumtumia kwa sababu kile anachomwelekeza yeye huwa anakifanya. Kwa hivyo Mzize na kocha Gamondi wana dunia yao ambayo wao wanaenjoy, ndio maana mara nyingi tunamwona Mzize akianza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga. Kocha Gamondi amezungumza akasema kwamba mbinu zote ambazo ninamwelekeza anazifanya na amekuwa mchezaji ambaye anafanya mambo mengi uwanjani na huwa asisikilizi nini kinasemwa, anaangalia nini kinafanyika, na ndio maana nimekuwa nikimtumia mechi zote tatu ameanza kwa sababu anafanya kazi yake, amesema. Lakini pia ameongeza kwamba Mzize ni mchezaji ambaye ni nadra sana kuwa naye kikosini, kwani ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili na hivyo ni rahisi kwake kukaa kwenye nafasi bila kujali mguu gani atatumia kwa wakati huo. Ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga Gamondi akizungumza kuhusiana na Mzize kwamba anamwamini na anajua ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa zaidi. Kwa upande wake Mzize anasema maneno ni mengi kunihusu, hasa nikikosa nafasi ya kufunga. Mimi pia huwa naumia, lakini natumia nguvu kutoka kwa Gamondi ambaye siku zote amekuwa akiniambia mimi ni bora na natakiwa kuonyesha bila kujali. Ukiachana maneno yake, amekuwa akiendelea zaidi kunipa nafasi. Nafikiri kuendelea kuaminiwa na kupewa nafasi ndio siri kubwa zaidi. Maneno ya Clement Mzize akizungumza kwamba yeye maneno ya Gamondi amekuwa yakimsaidia sana kuongeza juhudi zaidi uwanjani, lakini pia kufanya kile ambacho kocha amekuwa akimwelekeza kila siku. Kwa hivyo basi Mzize ni kipenzi cha Gamondi hadi hivi sasa, kipenzi cha kocha huyu wa klabu ya Young Africans, na maana anamtumia kila siku zaidi katika mechi zinazoendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Endelea kwa nasi, hii ni Global TV, naitwa Nesmo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.